We connect the eastern and southern countries.
Mapema mwaka 2018 serikali ya Tanzania iliazimia kujenga bwawa la kufua umeme la Mwalimu Nyerere ikishirikisha wadau mbalimbali kuharakisha ujenzi wa bwawa hilo ambao unatajwa kuwa kichocheo cha ukuaji wa uchumi wa nchi pindi mradi huo utakapokamilika. Miongoni mwa wadau waliopewa dhamana ya kushiriki ujenzi wa mradi huo ni TAZARA, mamlaka ya reli Tanzania na Zambia, wakipewa jukumu kubwa la usafirishaji wa malighafi zinazotumika kujenga bwawa hilo kupitia reli ya TAZARA inayopita katika eneo la ujenzi wa mradi huo.
Bila ya hivi vifaa tusingeweza kupokea malighafi zinazokuja stesheni ya Fuga. Tunashukuru sana serikali ya Tanzania kutupa mradi huu mkubwa sisi TAZARA, na tutaifanya kazi hii vizuri.
Mpaka sasa hivi TAZARA imesafisha zaidi ya mitambo 1000. Almost mitambo yote inayotumika kwenye bwawa la mradi kwa ajili ya kufunga generators, kwa ajili ya kuchimbia yote. Zaidi ya asilimia 95 imesafishwa na TAZARA.
Huo ni muonjo tu, pasi na shaka. Hujambo, karibu sana, tusafiri pamoja katika safari ya ukuaji wa uchumi wa Tanzania kupitia ushiriki wa TAZARA kama mdau muhimu katika usafirishaji wa malighafi za ujenzi wa mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere, ikishiriki kikamilifu kuunga mkono jitihada za serikali katika kufanikisha ujenzi wa mradi huo kwa wakati kwa kurahisisha usafirishwaji wa mizigo mbalimbali iliyosheheni malighafi za ujenzi wa bwawa hilo kupitia usafiri wa reli ya TAZARA. Naitwa Koleta Makulwa, msimulizi wako, na hii ni makala maalumu kutoka Mamlaka ya Reli Tanzania na Zambia TAZARA, ikiangazia utekelezaji wa jukumu hilo na kutathmini mafanikio, ikidhihirisha ukongwe wa TAZARA katika masuala ya usafirishaji shehena za mizigo kutoka bandari ya Dar es Salaam baada ya TAZARA kuwezeshwa na serikali ya Tanzania kiasi cha shilingi bilioni 5.6 na kuchochea utendaji kazi na kuharakisha usafirishwaji wa malighafi za ujenzi wa mradi huo.
The TAZARA is a very well-known railway worldwide.
TAZARA reli inayojulikana dunia nzima, lakini hapa hii TAZARA inajulikana kama reli ya uhuru. Reli hii imekuja kipindi cha harakati za kupigania uhuru kwa nchi za kusini mwa Afrika katika miaka ya 60 na 70. Reli hii ni matokeo ya Ian Smith aliyezuia na kufanya mipaka ya Zambia upande wa kusini na kupelekea kushindwa kuzifikia bandari. Hii ilipelekea marais Julius Nyerere wa Tanzania na Kenneth Kaunda wa Zambia kumshawishi Mao Zedong kutengeneza reli. Hii ni baada ya nchi za magharibi kukataa kujenga reli hii, na katika miaka ya 70 reli ilianza kujengwa na mnamo mwaka 1976 reli ilianza kuhudumu.
And indeed, in 1970, they began constructing the line. By 1976, the line was operational.
Achilia mbali dhamana waliopewa TAZARA na serikali ya kusafirisha shehena za malighafi za ujenzi wa mradi huo, pia fursa za usafirishaji wa mizigo mingine ikiwemo shaba inaongezeka na kuchochea utendaji kazi wa TAZARA kwa wateja wengine. Fursa hiyo inaamsha ari ya TAZARA kuweka mikakati ya kuboresha miundombinu ya reli hiyo ili iweze kuhudumia kwa ufanisi mkubwa zaidi katika siku zijazo.
The objectives of the leadership at that time.
Malengo ya viongozi hawa kwa kipindi kile ilikuwa kuiwezesha Zambia kusafirisha shaba na madini mengine kutoka Kongo hadi bandari ya Dar es Salaam. Mbali na hilo, pia ilikuwa kufungua hizi nchi za Zambia na Tanzania. Mipango hii ipo hadi leo na inaendeleza usafirishaji wa shaba, na ujenzi wa reli hii umekuza miji midogo kuwa mikubwa. Pia tumeunganisha nchi hizi mbili. TAZARA kama ilivyo reli zingine inaweza kubeba mizigo mikubwa kwa umbali mrefu kwa unafuu, na hii imefanya hadi serikali ya Tanzania kutuwezesha kubeba mizigo hadi kituo cha kufua umeme cha Mwalimu Nyerere. Rufiji Power Station ipo karibu na station ya Fuga, ila kwa bahati mbaya hapo kipindi cha nyuma Fuga Station ilikuwa haina ufanisi, kwa maana hakukuwa na vitendea kazi, hakuna nyumba za wafanyakazi. Ila tunashukuru sana serikali ya Tanzania kwa kutupatia shilingi za Kitanzania bilioni 5.6 kufufua stesheni ili kujenga njia tatu ya kushusha malighafi, kutuwezesha magari ya kubeba mizigo, vitendea kazi na winchi.
Bila ya hivi vifaa tusingeweza kupokea malighafi zinazokuja stesheni ya Fuga. Tunashukuru sana serikali ya Tanzania kutupa mradi huu mkubwa sisi TAZARA, na tutaifanya kazi hii vizuri.
We are very, very grateful and thankful to the Tanzanian government for entrusting such a massive project to the TAZARA. And TAZARA has fulfilled this obligation, this assignment, very, very effectively.
TAZARA, TAZARA.
Kama ndio kwanza unajiunga nasi, hii ni makala maalumu kutoka Mamlaka ya Reli Tanzania na Zambia TAZARA, ikiangazia utekelezaji wa jukumu la usafirishaji wa shehena za mizigo zenye malighafi za ujenzi wa mradi wa bwawa la kufua umeme la Mwalimu Nyerere na kutathmini mafanikio ya jukumu hilo linalodhihirisha ukongwe wa TAZARA katika masuala ya usafirishaji shehena za mizigo kutoka bandari ya Dar es Salaam.
TAZARA, TAZARA.
Mwezi Juni mwaka 2018, TAZARA ilianza rasmi safari ya utekelezaji wa jukumu hilo kwa kusafirisha nguzo za umeme zaidi ya 600 kutoka Mbeya hadi kituo cha Fuga kilichopo jirani na mradi huo, kusafirisha zaidi ya tani 15,000 za mitambo mbalimbali, zaidi ya mitambo 800 ikiwemo transformer, cranes, bulldozer, katapila, nondo zaidi ya tani 2,000 na mizigo mingineyo mingi inayotumika katika ujenzi wa mradi huo. Safari ya utekelezaji wa shughuli ya usafirishaji wa shehena za mizigo yenye malighafi za ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere inaanzia katika bandari ya Dar es Salaam. Jukumu hili linaonekana kufika mahala pake kutokana na umahiri wa utendaji kazi wa TAZARA katika kufanikisha jukumu walilokabidhiwa. Katika kudhihirisha hilo, tangu kuanza kwa kazi hiyo hadi sasa, TAZARA wamefanikiwa kusafirisha shehena za vifaa na mitambo kwa asilimia 95 kwa njia ya reli ya TAZARA.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilitoa jumla shilingi bilioni 5.6 kwa ajili ya kutengeneza stesheni ya Fuga, kutengeneza kitu kinaitwa hard stand, sehemu ambapo mizigo mizito inapakuliwa na kupakiliwa. Ilitoa fedha za kununulia reach stacker kwa ajili ya kupakilia na kupakulia container kwenye mabehewa mbili. Ilitoa pesa za kununua mobile crane moja na forklift za tani 5 mbili. Lakini ilitoa hela vile vile za kujenga njia ya tatu ya reli ambayo ina service hii hard stand, stesheni pamoja na nyumba za wafanyakazi, na kukifanya kituo kiweze kutoa huduma zote ambazo zinatakiwa kwa ajili ya mradi huu. Mzigo wa kwanza kusafirishwa na TAZARA kwa ajili ya mradi huu ilikuwa ni nguzo za umeme kutoka Mbeya. Ilikuwa ni Juni 2017, tusafirisha nguzo kama 600,000 ili ziweze kutengeneza miundombinu na mtandao wa umeme katika eneo la mradi. Ilipofika Februari 2018, TAZARA ilianza kusafirisha mitambo. Mpaka sasa hivi TAZARA imeshasafirisha zaidi ya mitambo 1000. Almost mitambo yote inayotumika kwenye bwawa la mradi kwa ajili ya kufunga generators, kwa ajili ya kuchimbia yote, zaidi ya asilimia 95 imesafirishwa na TAZARA. Sasa ukiniuliza contribution ya TAZARA, nitakwambia kwamba tumesafirisha mitambo yote, kazi imeweza kufanyika kwa wakati. Lakini kazi kubwa ya ujenzi ilikuwa inahitaji matumizi ya pozolana. So far TAZARA imeshasafirisha pozolana tani 320,000. Ukizungumzia tani 320,000 unazungumzia mifuko 640,000 ya cement kwenye mradi. Unaweza ukaelewa ni mingi kiasi gani. TAZARA imesafirisha tani 240,000 za cement kutoka Dar es Salaam. Unajua Dar es Salaam tunapeka Portland cement ambayo inatumika kwenye majengo. Kwenye bwawa tunatoa pozolana Mbeya ambayo ndio inatumika kujengea bwawa. Kwa hiyo utaona namna gani TAZARA imefacilitate upatikanaji wa cement, upatikanaji wa pozolana, upatikanaji wa mitambo kwa ajili ya mradi.
Umahiri wa TAZARA katika utendaji kazi na utekelezaji wa majukumu yanayopangiwa unaifanya TAZARA kununua behewa la kisasa lenye uwezo wa kubeba mzigo wa tani 200, na hii inakwenda kuchochea ufanisi wa kazi za usafirishwaji wa mizigo mizito.
Tumeconsult, tumeongea na manufacturers wa viwanda mbalimbali vya mabehewa duniani, tumeongea na wataalam wa ndani na wa nje kuhakikisha kwamba hii kitu inawezekana, haikwamishi mradi na inawezekana very efficient. Tukagundua kwamba njia pekee yake ni kutafuta behewa ambalo litabeba tani 200. Haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi, lakini tumejaribu na tunavyozungumza hilo behewa lenye uwezo wa tani 200 la kubeba huo mzigo wa zaidi ya tani 190 limeshafika Dar es Salaam.
TAZARA inaona fahari kubwa kuwa miongoni mwa taasisi zilizopewa jukumu la kushiriki katika ujenzi wa bwawa la kufua umeme la Mwalimu Nyerere, ikiwajibika kikamilifu kutimiza jukumu iliyopewa na serikali kuiwezesha kutimiza ndoto kwa kufikia malengo ya kukamilisha ujenzi wa mradi huo kwa wakati kama ilivyokusudiwa.
Hatuangalii biashara hapa, kwa sababu ukiangalia gharama za ile behewa, ukiangalia uendeshaji wake, halafu ukiangalia idadi ya mizigo ambayo ile behewa itabeba, hurudishi hela. Lakini the only benefit unaoipata ni kwamba ndoto ya serikali ya Tanzania kuzalisha umeme kwenye bwawa la umeme la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere inatimia na matokeo makubwa yanaonekana kutokea pale. Faida yake ni nini? Ndani ya TAZARA naweza kukwambia huioni direct, lakini katika uchumi mzima wa nchi unaiona kwamba umeme utakuwa mwingi.
Ndoto ya waasisi wa nchi zetu mbili imeleta maendeleo makubwa kwa kuziunganisha kibiashara nchi za kusini na mashariki mwa Afrika. Tangu tulipoanza, zaidi ya abiria milioni 60 wamesafiri na mizigo zaidi ya tani milioni 30 imesafirishwa na kufikia soko la kusini na mashariki mwa Afrika kupitia miji na vituo 94 kuanzia Dar es Salaam Tanzania hadi Kapiri Mposhi Zambia. Pia inakuunganisha na nchi ya DRC na nchi nyingine za Afrika. Unaweza kuwa unasafiri kwa treni au unasubiri mzigo wako. Tunakuhakikishia kupata mzigo wako kwa wakati na ukiwa salama. Mamlaka ya Reli Tanzania na Zambia, TAZARA, salama, uhakika na gharama linganifu.
TAZARA, TAZARA.
Baada ya kupokea behewa maalumu lenye uwezo wa kubeba shehena zenye uzito wa tani 200, TAZARA sasa wanajiandaa kusafirisha mizigo mizito kuanzia Mzenga hadi Fuga, na hii haijawahi safirishwa kwa njia ya reli ya TAZARA, na kinachosubiriwa sasa ni kuwasili tu kwa mizigo hiyo katika bandari ya Dar es Salaam mapema mwezi huu. Baada ya mradi kukamilika na kazi ya ujenzi kuisha, TAZARA wanatarajia pia kusafirisha shehena kubwa ya mitambo kuirudisha Dar es Salaam kulingana na matakwa ya mkandarasi wa mradi huo, lakini pia kuendelea kusafirisha aina yoyote ya vipuli pindi vinapohitajika. Kumbuka hii ni makala maalumu kutoka Mamlaka ya Reli Tanzania na Zambia TAZARA, ikiangazia utekelezaji wa jukumu la usafirishaji wa shehena za mizigo zenye malighafi za ujenzi wa mradi wa bwawa la kufua umeme la Mwalimu Nyerere na kutathmini mafanikio ya jukumu hilo linalodhihirisha ukongwe wa TAZARA katika masuala ya usafirishaji shehena za mizigo kutoka bandari ya Dar es Salaam kuelekea maeneo mbalimbali ya nchi ilikopita reli hiyo sambamba na nchi jirani.
TAZARA, TAZARA.
Waja hunena shughuli na mwenyewe katika kuthibitisha umuhimu wa TAZARA kama kiungo mahsus katika ujenzi wa mradi huo, iliweza kurahisisha usafirishaji wa viongozi mbalimbali wa dini, viongozi wa chama na viongozi wa serikali kushiriki katika shughuli ya kujaza maji katika bwawa hilo, ikitajwa kuwa safari ya kihistoria iliyosafirisha viongozi zaidi ya 200 kupitia reli ya TAZARA kutoka Dar es Salaam hadi Fuga kwa lengo la kuungana na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika tukio hilo la kihistoria.
TAZARA, TAZARA.
Katika safari hiyo iliyotoa fursa ya viongozi hao kutalii na kuona uzuri wa Tanzania kupitia treni ya TAZARA, inawafanya viongozi hao kufurahia uwepo wa usafiri wa treni wa reli ya TAZARA iliyorahisisha safari yao na kutoa maoni kuhusu kuboresha zaidi usafiri huo.
Safari ya reli ya TAZARA tumekuja nayo kwa ukubwa, tumeenjoy.
Tumepata huduma ndani ya treni, tumekuja kwa usafiri ambao uko katika raha vizuri sana. Tumefika salama na sasa tunaanza safari kwenda bwawa la Mwalimu Nyerere. Asante sana. Reli ya TAZARA ni reli ambayo Watanzania wanatakiwa waifanyie kazi, lakini kwa sababu serikali ina mpango mkubwa na serikali ya China kwa ajili ya kuikarabati treni hii, itakuwa ni miongoni mwa treni bora baada ya kukamilika zoezi la ujenzi wa reli ya kati. Sasa reli hii itakuja kutengenezwa reli ya Tanzania na Zambia.
Tamati ya makala hii maalumu kutoka Mamlaka ya Reli Tanzania na Zambia TAZARA iliyoangazia utekelezaji wa jukumu la usafirishaji wa shehena za mizigo zenye malighafi za ujenzi wa mradi wa bwawa la kufua umeme la Mwalimu Nyerere na kutathmini mafanikio ya jukumu hilo linalodhihirisha ukongwe wa TAZARA katika masuala ya usafirishaji shehena za mizigo kutoka bandari ya Dar es Salaam. Hadi wakati mwingine, naitwa Coleta Makulwa niliyekupitisha katika safari hii ya kizalendo. Tafadhali endelea kufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ikiwemo YouTube channel yetu kwa taarifa mbalimbali. Nikutakie wakati mwema. Kwa heri.